Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump ana nafasi ya asilimia 89 ya ushindi katika uchaguzi huo na hivyo kufanya uwezekano wa kurejea kwake White House, kwa mujibu wa makadirio ya gazeti la New York Times. Gazeti hilo linakadiria kuwa Trump yuko mbioni kupata kura 301 kati ya 270 zinazohitajika kushinda kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House, huku Democratic Kamala Harris akielekea kushinda kura 238. Kwa sasa mgombea huyo wa Republican anaongoza kwa kura 214 dhidi ya 179 za Harris. Trump ana uwezekano mkubwa wa kuchukua jimbo la Georgia na ameshinda North Carolina, kwa mujibu wa New York Times likiripoti, wakati Harris atalazimika kupata Pennsylvania, Michigan na Wisconsin ambayo itakuwa ngumu kutokana na faida katika zote tatu. Kulingana na makadirio, Arizona, jimbo lingine la uwanja wa vita, pia linaegemea kwa Trump. Hakuna kura ambazo zimeripotiwa kufikia sasa huko Nevada, ambapo zoezi la kupiga kura lilifungwa saa 10 jioni kwa saa za eneo la mashariki mwa Marekani. Wakati huo huo, wafuasi wa Trump wamesherehekea ushindi katika majimbo mawili muhimu. Picha zinaonyesha wafuasi wa Donald Trump wenye furaha wakisherehekea katika baadhi ya sehemu za Marekani, huku mteuzi wao wa rais akisonga mbele katika matokeo yaliyotarajiwa. Wengine wamevalia kofia zilizoandikwa Make America Great Again, kauli mbiu ya kampeni ya Trump. Wengine wamejifunika bendera ya Marekani. Tutaendelea kukupasha yote yanayojiri katika uchaguzi huu unaofuatiliwa kwa ukaribu ulimwenguni kote. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.